Shalom, shalom. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu umejaa rehema na neema. Asante kwa ajili ya majira haya yanayofurahisha na yanayopendeza. Sema nasi ili utukufu wako kaonekane, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Ninakuletea ujumbe wa kuheshimu mipaka. Tusome katika kitabu cha Hesabu 34 sura ya 34 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa pili. Biblia inasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, waagize wana wa Israeli uwaambie, watakapoingia nchi ya Kanaani, hii ndiyo nchi itakayowaangukia kuwa urithi, maana hiyo nchi ya Kanaani kama mipaka yake ilivyo. Mwisho wa kunukuu. Haya ni maneno ya Mungu akimwambia Musa ya namna gani baada ya kufika katika nchi ya Kanaani watakavyoiweka mipaka. Lakini tunaposema mipaka tunamaanisha nini? Tunaposema mipaka, mipaka ni mahali ambapo ni kikomo cha kitu fulani na kingine. Mipaka ni kikomo cha kitu fulani na kingine. Sasa kuna aina tatu za mipaka ambazo nitazungumza na wewe hii leo. Aina ya kwanza ni mipaka ya utumishi. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 15. Hizi ni habari za Gehazi na Elisha. Sote tunafahamu baada ya Naamani kuja na ukoma wake kutakasika, Elisha hakuwa tayari kupokea zawadi za Naamani, lakini jambo lile lilimletea kero Gehazi. Akamfuata nyuma Naamani na kumwambia, bwana wangu ameniambia nije nichukue hizo zawadi ulizokuwa umeamua wewe kumpa. Biblia inasema Naamani akampa zile zawadi, lakini Elisha roho yake iliambatana na Naamani kule alikoenda. Kwa maneno mengine, alielewa kila kitu ambacho Gehazi alikifanya kule kwa Naamani. Alivyokuja akamuuliza Gehazi, ulikuwa wapi? Gehazi hata kama alipiga chenga za kila aina, lakini bado Elisha alimwambia Gehazi, roho yangu iliambatana na wewe ulipokuwa unaenda kwa Naamani. Huu ndio wakati wa kufanikiwa, na kwa sababu umefanya jambo ambalo si jema, ukoma wa Naamani utakujiria. Mpendwa unayenisikiliza hivi sasa, ninakuletea somo la kuheshimu mipaka. Mipaka ya kwanza ni mipaka ya utumishi. Gehazi hakuheshimu mipaka ya utumishi. Yeye kama mtumishi wa Elisha, baada ya Elisha kupokea zawadi, hakupaswa kwenda kwa uficho kuzichukua zawadi ambazo mkuu wake au kiongozi wake amezikataa. Kitendo kile kilikuwa kinaonyesha dhahiri kutokuheshimu mipaka kwa Gehazi ya utumishi. Na tuna watu wengi sana katika huduma wanaofanya kazi za Mungu, lakini hawawezi kuheshimu mipaka, hawawaheshimu wanaowaongoza. Biblia iko wazi katika Waebrania 13 mstari wa 17, waheshimuni hao wanaowaongoza, tena wasema kwa unyenyekevu, maana wao wanakesha kwa ajili yenu. Unapotenda jambo ambalo kiongozi hafurahii wewe ulitende, maana yake umeshindwa kuheshimu mipaka yako. Kila huduma ina mipaka yake. Leo kumekuwa na vurugu zisizokuwa za kawaida katika makanisa, kwamba huyu ambaye ni nabii anashindwa kustiki kwenye unabii, anahama kuja kuifanya kazi ya injili ambayo ili hali hajapewa na Bwana. Ameshindwa kuheshimu mipaka na kuhama kwenye eneo lingine. Mtu ambaye ni mwinjilisti anatoka hapo anarukia kwenye uchungaji, anavuka mpaka wake. Ni vizuri tuheshimu mipaka ya utumishi. Kila mtu asimamie majukumu yake kama anavyotakiwa kuyasimamia, na si kuvuka kuyafanya mambo mengine ambayo yeye hawajibiki kuyafanya hayo. Jambo hili lilileta ukoma kwa Naamani. Heshimu mipaka ya utumishi. Simama kwenye nafasi yako, ufanye yale yanayokuhusu wewe, na yale yasiyokuhusu mwache mwenzio ayafanye hayo. Wewe sio special sana kwamba kama sio wewe hakuna mwingine anaweza akasimama. Hapana, kwa sababu hata hicho kidogo unachokifanya ni kwa sababu uliwezeshwa. Huyu anayekuwezesha hashindwi kuwawezesha wengine katika nafasi zao. Heshimu mipaka ya utumishi. Mipaka mingine ni mpaka uliowekwa na Yesu kwa kanisa. Mpaka mwingine ni mpaka uliowekwa na Yesu kwa kanisa. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 17 inasema, tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana. Pendwa unayenisikiliza hivi sasa, Unapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huwa amemwekea mtu mipaka. Yako mambo ambayo ni lazima uzuiliwe kuyafanya, yamewekwa mipaka. Yaani kuna mambo ambayo unatakiwa uyafanye na kuna mambo huruhusiwi kuyafanya. Iko mipaka iliyowekwa hapo. Yako mambo ambayo ni hatari sana na huruhusiwi kuyafanya baada ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapoyafanya hayo yaliyozuiliwa usiyafanye, tafsiri yake umeshindwa kuheshimu mipaka ambayo Yesu mwenyewe ameiweka kwa kanisa lake. Na mpaka wa tatu, hiyo ni mipaka miwili niliyoitamka, lakini kipengele cha tatu ni kuonyesha baadhi ya watu katika Biblia ambao hawakuheshimu mipaka. Mtu wa kwanza ambaye hakuheshimu mipaka ni Sauli. Samueli wa kwanza sura ya 13 mstari wa 8 mpaka wa 14 tunaona Sauli anashindwa kuheshimu mipaka. Yeye ni mfalme huyu, lakini anatoka kwenye position ya ufalme, anakuja kuzifanya kazi za ukuhani ambazo sio zake, jambo ambalo lilimuondolea uhalali wa kuendelea kuwa mfalme wa taifa la Israeli. Lakini mtu wa pili ni Gehazi, tumesema habari zake tayari katika Wafalme wa Kwanza sura ya 5 mstari wa 15 mpaka wa 26, na ukoma, namna ukoma ulivyoingia kwake. Na mtu wa tatu ni Yoabu, Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa 27 mpaka 30, utasoma hapo utaona. Na mtu wa nne ni Uza aliyeenda kulishika sanduku la agano ambalo yeye hakustahili kulishika, akafa papo hapo. Kipengele cha nne ni hatari ya kutokuheshimu mipaka. Hatari ya kwanza ni kupata magonjwa yasiyo na tiba au laana, ndio hayo tuliyoyaona kwa kina Gehazi. Hatari ya tatu ni kupoteza baraka za Bwana au za kiroho na za kimwili. Na hatari ya tatu ni kufa kiroho na hata kimwili. Galatia 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6 na Waebrania 6 mstari wa 4. Kipengele cha tano ni matokeo ya kuheshimu mipaka. Matokeo yatakayotokea ikiwa tutaheshimu mipaka, moja ni utabarikiwa kiroho na kimwili, na pili kutainuliwa na Bwana. Pendwa unayenisikiliza hivi sasa, ninaomba uheshimu mipaka, kwa sababu kuna heri nyingi na kuna baraka nyingi zinazotokea mtu anapoheshimu mipaka. Heshimu mipaka ya utumishi, simama kwenye nafasi yako, lakini heshimu mpaka ambao Yesu ameuweka kwa kila aliyemwamini. Kwa kufanya hivyo utapokea baraka. Na kama nilivyosema, kutokuheshimu mipaka kuna kutengenezea mazingira ya kuingia kwenye laana mbalimbali ambazo zitaharibu mfumo mzima wa maisha yako, laana ambazo zitaharibu future yako. Yale ambayo Bwana alikuwa ametazamia yafanye kwako sasa hayatafanyika kwa sababu umeshindwa kuheshimu mipaka. Heshimu mipaka, baraka za Bwana ziwe na wewe. Shalom, shalom. Usikose kusubscribe, kucomment. Nipigie kwa namba zilizoko hapo chini kwa ushauri na maombezi. Mungu wa mbinguni akubariki.